Mkuu wa Wilaya ya Chato Said Nkumba ameiagiza Halmashauri ya Wilaya ya Chato kuwalipa mara moja wafanyabiashara na wajasiriamali wanaoidai halmashauri hiyo kiasi cha fedha baada ya kufanya kazi kwa mujibu wa makubaliano ili fedha hizo zitumike kuendeleza biashara zao.
Wilaya ya Chato ametoa maelekezo hayo kwenye kongamano la wafanyabiashara na taasisi mbalimbali za serikali na zisizo za serikali lililofanyika mjini Chato na kusema kuwa amekuwa akipokea malalamiko toka kwa wafanyabiashara juu ya kutolipwa stahiki zao.
Kuna malalamiko ya baadhi ya wafanyabiashara. Mtu amefanya kazi, amepewa kazi kwenye maeneo mbalimbali, kajenga labda zahanati, kajenga darasa, anakaa mwaka mmoja halipi fedha yake, jambo ambalo linamfanya sasa mfanyabiashara aliyewekeza mtaji mkubwa afilisike, aweze kufika mahali sasa ashindwe sasa kufanya kazi zake zingine za kuendesha shughuli zake. Kwa hiyo tutumie fursa hii vile vile, halmashauri, nendeni mkajipange sasa. Mnafanya biashara na wafanyabiashara wengine wana mitaji midogo, akiwekeza mtaji wake mkubwa amejitolea pale, akifika mahali sasa hajalipwa, maana yake umemkata miguu, hawezi tena kuendelea na shughuli za biashara.
Kongamano hilo lilikuwa na lengo la kuwakutanisha pamoja wafanyabiashara na taasisi mbalimbali ili kuzitambua fursa zilizopo Chato. Na hapa zikabainishwa baadhi ya fursa kwa wafanyabiashara pamoja na wawekezaji zinazopatikana Chato.
Tuna miradi mingi sana ya serikali kuu. Tuna bajeti ya miradi ya afya, kujenga mashule, mabweni, madarasa, kutengeneza viti, na pamoja na afya tuna bajeti ya takribani zaidi ya bilioni 10 mpaka 15. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana kwa wafanyabiashara wa viwandani. Kwa kweli wafanyabiashara wa viwandani tunakaribisha sana. Tumetangaza zabuni za kusupply mabati, kusupply simenti, kusupply mawe, kusupply kokoto. Kwa hiyo tuna fursa kubwa katika eneo hili. Na hata bajeti inayokuja, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuna bajeti pia ya bilioni 17 kwa ajili ya miradi mbalimbali katika halmashauri ya Chato. Kwa hiyo ninaomba ndugu zangu wafanyabiashara muweze kukimbiza sana katika fursa hiyo ili hakikisha kabisa, kwa sababu lengo la serikali ni kwamba miradi ile au wafanyabiashara walioko katika locality ndio wa kwanza kufaidika katika eneo hili.
Tunakusaidia mjasiriamali kupata masoko ya bidhaa zako. Elimu ya masoko tumekupa kule kwenye mafunzo, lakini namna gani unapata masoko ya bidhaa zako kwa kukupa pia elimu. Lakini zaidi huwa tunapenda kukuambia vipi, anzia sokoni. Anzia sokoni. Wewe usikurupuke tu kuanza biashara hujajua unataka kwenda kufanya biashara gani, au umemuona fulani pale anaifanya ile biashara yake basi na yeye aende aifanye hivyo hivyo. Hapana.
Pamoja na mifumo mipya ambayo imeanzishwa, lazima tuwajenge wafanyabiashara wetu wa wilaya yetu waweze kukidhi hayo matakwa yanayotakiwa na mifumo mbalimbali. Na kwa sasa nafahamu kwamba kuna mifumo mipya ili mfanyabiashara aweze kufanya biashara na halmashauri, lazima akidhi hivyo vigezo. Sasa sisi tusingependa jambo hili liwatenge wafanyabiashara wa Chato.
Kutoka wilaya ya Chato mkoani Geita, Esther Sumira, Azam.